Kuimarisha ulinzi kwenye miradi mbalimbali ya serikali ikiwemo hili daraja kubwa kabisa la Tanzanite ambalo limefunguliwa na Mheshimiwa Rais. Katika harakati za kuzuia vitendo vya kihalifu, tarehe 2 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2022 asubuhi walinzi na wafanyakazi ambao ni wa kampuni lakini pia wanahusika na daraja hili kwa kushirikiana na jeshi la polisi walifanikiwa kuwakamata watu wawili wakiwa wanafanya jaribio na sehemu fulani wakiwa wameshafanikiwa kufungua baadhi ya vyuma ambavyo vinatumika kama ngazi kwa ajili ya kutengeneza hili daraja, lakini kufanya marekebisho yote kama yanatokea. Kwa hiyo unaona kwenye sehemu hii ya nguzo inaitwa P9. P9 ndio unaziona pale juu ni zile ngazi ambazo zinatumika na wataalamu kuvuka au kufanya marekebisho au kutengeneza jambo lolote kuhusiana na daraja hili. Kwa hiyo hawa wahusika ambao tumewakamata walipanda mpaka juu, hiyo wakawa wanazunguka kwenye maeneo haya ya ngazi kama hizi na kujaribu kuzifungua hizo ngazi. Hizo ngazi ni sehemu muhimu sana ya ujenzi, lakini pia kama kuna jambo lolote linataka kutengenezwa au kurekebishwa na wataalamu kwenye daraja hili huzitumia ngazi hizo. Kwa hiyo zilikuwa zimefunguliwa na watu wakawa wanataka kuziiba, wamekamatwa wawili, lakini pia msako mwingine uliofuatia baada ya pale, huku chini ya daraja huku kuna watu wanajifanya wanapita wanaokota vyuma chakavu, lakini tumeona wote wako kwenye sehemu ya tatizo hili ambalo tunalishughulikia. Ni marufuku naeleza, ukiacha hao wafanyakazi ambao technically wapo kwa shughuli maalum, ni marufuku kwa mtu yoyote au kikundi chochote kwenda kuja huku chini ya daraja kwa shughuli nyingine yoyote isipokuwa hawa mafundi na wataalamu ambao kimsingi huwa kuna baadhi ya vitu wanaelezea. Nao tumewakamata, wanajidai wanaokota vyuma chakavu. Hapa hakuna vyuma chakavu kama unavyoona mwandishi, eneo hili halina vyuma chakavu. Kwa hiyo tunaona watu wote hawa ni mwendelezo wa watu ambao inawezekana tunachunguza kwa kina tuone malengo yao ilikuwa ni nini, kama ni hujuma au ni kitu gani, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Nasema ulinzi katika daraja hili na maeneo mengine na miradi mingine ya serikali umeimarishwa, askari makachero na wale ambao wanavaa uniform na wenyewe watapita, watajifanya wanaokota mikopo na kujifanya wana shughuli mbalimbali. Kila atakayejaribu kufanya hujuma yoyote au wizi wowote kwenye daraja hili atakamatwa kama walivyokamatwa hawa watu wengine. Endelea kushirikiana kwa karibu sana na site manager, kama sio foreman, foreman wa eneo hili, kufanya partnership kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kwa kiwango cha juu katika eneo hili. Na tayari nimeshatoa maelekezo kwa kamanda wa mikoa hii miwili, yani kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala, lakini kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, mkuu wa polisi wa himaya hii OCD, kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa ni wa hali ya juu. Na tumekuwa tukifanya hivyo, ndio maana hawa watu wamekamatwa kabla ya kumaliza hicho walichokipanga au kuchukua vitu ambavyo walikuwa wanataka kuvichukua kwenye daraja hili.
Let it go.